Billion na iko 30%. Mimi nitaharakisha contractor in 2 to 3 months hiyo soko ikamilike. Kama rais atapata nafasi akuja atufungulie, kama atakuwa na kazi ingine atutume, mimi nikuja nifungue kwa niaba yake. Ama namna gani jameni? Si kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma maendeleo kule Soy North na Nakuru na ya Kenya, ama iko kazi ingine ya naibu wa rais? Iko kazi ingine? Kuna watu wengine hawajui maneno ya leadership kwa sababu hawajawahi kuwa viongozi. Najua kabla tufike hapa tumekuwa vitu vingine huko. Tumekuwa maseneta huko tukiwa na kina Haron, tumekuwa sijui leader of majority, tumekuwa sijui vitu mingi hapo katikati. Tumekuwa mawaziri. Sasa watu wengine wamefanya shortcut. Sasa kupata kazi kubwa anaanza kiburi, anamea pembe, anaenda kushindana na rais, anafikiria hata yeye ni rais na yeye ni naibu wa rais. Naibu wa rais ni namba 2, sio namba 1. Sijui kama tunaelewana jameni. Naibu wa rais ni namba ngapi? Na hiyo ni kazi muhimu, sio kazi ndogo. Lakini usiwe na kiburi ufikie ati ufikirie hata wewe ni rais. Na sasa wanahangaika, wako huko msituni, walipigwa dafrao. Sasa wako huko wanapiga kelele na kupiga mbinja huko msituni, waende wakiendanga ama namna gani? Na bado hawajaona moto. Saa hii bado kiburi iko inaenda ikipungua, hii kiburi itaisha. Hawajaona fire. Watakutana na fire jameni. Unajua Rais Ruto hajaanza campaign. Bado Rais Ruto hajagurumisha campaign infrastructure. Ile gari yake ya campaign bado hajagurumisha, hajapiga race. Tukiingia kiwanjani ya campaign na kuambia hao wanaume wataona siku mrefu. Wataona moto jameni. Unashindana na William Ruto na sisi tuko pale. Na wanaongea tu na madharau, wanaongea sijui pele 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 nini, kimbelembele nyingi, mdomo mrefu, kiburi. Wewe unaringia nani bwana? Wewe unatujua ama ulitusikia? Ulituona usiku, haujawahi tuona mchana my friend. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? So kwa sasa hivi tusukume masoko ile nimesema ya Seguton na Kamara ikamilike. Tusukume hiyo barabara ya Kiambereria ifike kule Chepsiri ama namna gani? Tusukume hizo barabara zingine zikamilishe. Alafu sasa tuvae njuga tuende campaign, au wanaume wataona siku mrefu. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hapa katika sehemu ya Nakuru we are building 23 markets at a cost of 2.2 billion shillings. Tuko na projects za affordable housing nyingi sana. Tuko na projects za kujengea wanafunzi hostels within Nakuru, KMTCs, Rift Valley Training Institute, Egerton University, TVET zetu zote na polytechnics. Ukijumuisha ile pesa Rais Ruto amewekeza Nakuru County ya affordable housing na markets na hostels, 80 billion, 80 billion shillings hapa Nakuru County. Nakuru County has the highest allocation in the whole country ya pesa ya affordable housing, markets na hostels, 80 billion shillings. Na tunasema hiyo ndio inafanya wananchi wa Nakuru waunge mkono Rais Ruto kwa sababu anajua Nakuru ni kubwa na inahitaji maendeleo katika kila sehemu. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Basi leo ni siku ya mchango. Leo ni siku ya kusimama na wanabiashara wadogo. Leo ni siku ya kusimama na vijana wetu, na tutaendelea kurudi hapa kwa shughuli zingine tukiwa na mheshimiwa, tukiwa na governor, tukiwa na PSS wetu ambao wengine wako hapa, wengine wanatoka sehemu hii. Tuko na PS Ngeno Festus anatoka hapa, tuko na PS Rono anatoka Kericho wa agriculture. We will come back as a whole team of government to support the development agenda of this area. Mimi nataka kumalizia kwa kusema hivi, wale wanataka kushindana na sisi watafute sera ya kuuzia wananchi, wawache mambo ya ukabila, wawache mambo ya kiburi, wawache mambo ya kudunisha wananchi. Wajue ya kwamba tunahitaji umoja katika taifa la Kenya.
Ajenda yetu ni umoja wa taifa. Ajenda yetu mabarabara zaidi. Ajenda yetu stima kwa kila mwananchi. Ajenda yetu tujenge masoko, wanabiashara wadogo wadogo wapate mahali pazuri pa kufanya biashara. Ajenda yetu ni kuboresha afya, ndio tumeleta mambo ya SHA. Kwa hivyo wale wengine pia watoe ajenda yao, wawache kimbelembele, wawache maringo, wajue hii dunia, siasa ya zamani ya ukabila imepitwa na wakati. Sasa lazima uuze akili na sera ya kuongoza taifa, sio maneno ya kutuletea upuzi wa ukabila. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo vile vile mimi nasema ya kwamba tukiendelea mbele, Mungu atatujalia, na tunaombea rais wetu, tunaombea wananchi, nchi yetu ikae na amani.